Basi asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Ndugu viongozi na watu wa Budalangi na hapa Busia, mjambo. Abanyala mwe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo jameni. Basi asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Busia. Najua tulikuja pale kwa stadium nikasema shukurani zetu kwenu, lakini kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Budalangi na watu wa Budalangi ni marafiki zangu sana, mimi nasimama mbele yenu watu wa Budalangi kusema asante sana kwa kura zenu. Nyinyi ni watu wangwana, nyinyi ni watu wa Mungu, nyinyi ni watu waaminifu, na mimi nataka niwaambie vile mulitusaidia mkatupigia kura zenu na pia mkatuongezea maombi, Mungu naye alitupatia ushindi. Na mimi nataka niwaambie Budalangi na Busia, asante sana. Na ndio sababu leo nimefika hapa. Pale nyuma tulikuwa na matatizo mengi, vile gavana wenu amesema nimekuja hapa mara nyingi, vile mjumbe wenu amesema nimekuja hapa mara nyingi, vile Ababu amesema nilikuja hapa mara ya kwanza miaka karibu 20 imepita, 19 years ago nilikuja hapa. Kiwanja hii hii ambaye tuko naye hapa Mulukoba. Hapa Mulukoba nilikuja hapa 19 years ago. Hapa mahali tumejenga hii landing site, kulikuwa hapo na mjengo kidogo hapo ambaye tulifanyia mkutano. Leo mimi nimefurahi ya kwamba mahali kulikuwa na kasha kidogo, leo tumeweka economic activity ya watu wa Busia, ya watu wa Budalangi. Na wakati mumenipatia nafasi ya uongozi, nikatuma huyu waziri wangu Bwana Mvurya, nikamwambia pale Mulukoba tunataka tujenge landing site ya samaki, na akakuja hapa. Nashukuru waziri, mlikuja mkaungana na gavana wa hapa, na ndani ya karibu chini ya mwaka moja hiyo mjengo yote tumejenga, tumekamilisha. Leo nimefungua rasmi na nita hand over kwa ndugu yangu Mheshimiwa Otuoma. Sasa yeye na wale beach management units ya hapa na wavuvi, na tumesema hao wavuvi wote waingie katika cooperative ndio wasimamie hii facility wa chini ya county, ndio hii facility iwe faida kwenu. Mimi nimefurahi sana hapa, tumetumia karibu shilingi milioni 130 kujenga na facilities zile ziko huko ndani za cold rooms, mambo ya kutengeneza ice na kazi ile ingine. Ile kazi ingine imebakia kidogo, sasa governor atashughulikia na akipata matatizo ataniambia ndio nimshike mkono so that we can make economic activity out of this facility. Mbali na hii facility, pia nataka tujenge facility kama hii hapa Bumbe, hapa Funyula. Vile vile huyu ndugu yangu wa Chanda aliniuliza tujenge facility kama hii pale Wechulum katika constituency yake hapa Bondo. Pia tumejenga facility kama hii ingine kule Luanda Kotieno, na tunajenga zingine 9 katika ufuo huu wa Lake Victoria. Nilikuwa kule Mombasa na Pwani kwa sababu katika hii mpango tuko na landing site kama hii 9 kule ufuo wa bahari na 9 katika ufuo huu wa ziwa la Lake Victoria, kwa sababu mambo ya blue economy, vile mulisikia, nilitengeneza state department maalum ambayo itasimamia biashara hii, kwa sababu ni biashara ya muhimu na tunaweza kupata bilioni 120 mpya ya pesa na mapato kutokana na blue economy. And that is why we have a comprehensive plan on what we want to do about the blue economy. Watu wa Busia, watu wa Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay na watu wa Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale, hiyo kaunti zote tumekubaliana na tuko na mpango maalum ya kushughulikia hii mambo ya blue economy, because we want to integrate the blue economy into the economy of the Republic of Kenya and scale it up so that we can be able not just for food security but also for incomes for the people of this region. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja. Mimi nataka waziri, tutaanzisha hii ya Bumbe hivi karibuni, tutaanzisha zile zingine ambazo hazijajengwa. We have about 6 of them that we are going to build, na waziri ndio huyu na ni mchapakazi na PS wake yuko hapa, they know what to do. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango tuko naye, na mimi nimefurahi sana wakati tulikuja hapa pale tukakutana Mungati na hawa wangwana wawili wamesimama, hawa chairman walikuja kwa mkutano yetu, hawa wawili tukaketi pale kabla ya uchaguzi na tukauliza watu wa Busia, watu wa Busia, tunataka tujue ile economic activity mungependa serikali yenu ya future ipange ni gani? Na hawa wangwana wakatueleza haya mambo, and I am very proud today that we have not just a plan, but we are implementing the plan on blue economy as per the recommendations of the people we met in this region. That is what constitutes a manifesto. That is what constitutes politics of policy, programs and an agenda. Hiyo ndio siasa mpya ya taifa letu la Kenya. Siasa ya sera, siasa ya mpango na siasa ya miradi ya maendeleo ndio itabadilisha taifa letu la Kenya jameni. So hiyo mpango ingine yote tutafanya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hiyo mpango inatekeleza vizuri. Vile vile tukiwa pale Mungati mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, mlituambia kuhusu matatizo ya usalama katika ufuo huu wa ziwa la Lake Victoria na matatizo tuliyoko nayo kwa sababu ya kukosekana kwa usalama hasa na nchi yetu ya jirani. Niliwaahidi ya kwamba Rais Museveni ni rafiki yangu na nitaenda nimzungumzie, yeye ni mzee wa sehemu hii yetu, na Rais Museveni amekubali ya kwamba tutashirikisha walinda wa usalama wa Kenya na walinda wa usalama wa Uganda, ndio tuondoe ile changamoto iko hapa katikati. Hata nyinyi mnajua ya kwamba tumeanza kupunguza ile incidences ambayo ilikuwa inaendelea hapa katika ziwa letu hii. Vile vile tuko sasa na mpango maalum, mbali na ile mazungumzo tumefanya na ndugu zetu wa kutoka kule Uganda, pia tuna increase facilities zetu kama serikali ya Kenya ili kuprotect wale fishermen wetu wanaenda kule kuvua samaki. Hapa katika kiwanja hii tunajenga patrol base mpya ya Coast Guard hapa. Tumeweka na huyu Bwana Shosho ndio Director General wa Coast Guard, na tumekubaliana anajenga hapa, tunaweka milioni 80 ya kujenga a special Coast Guard facility, na pia tutaongeza ile security boats ambazo askari wetu watatumia kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wako protected, kuna usalama, tunaondoa wakora, tunaondoa matapeli na tunahakikisha kwamba we secure the resources and we secure the area that our fishermen are using even as we coordinate with nchi yetu ya jirani ya Uganda. Mimi nataka wananchi wa hapa, mimi nataka wavuvi wote, vile tunawapanga katika cooperative, tunataka pia muhusishe Coast Guard ili mupate usalama ya kutosha, na kukiwa na matatizo tuweze kuyashughulikia in good time so that we can make sure that our fishermen don't end up in trouble. So hiyo ndio mpango tumefanya. Vile vile viongozi hapa wameniuliza kwamba tuko na matatizo Kwa sababu ya overfishing. Hapa samaki imeenda chini. Spika alisema, Ochanda amesema, na hawa viongozi wote wamesema ya kwamba fishing imeenda chini. Pia mimi nataka niwatangazie ya kwamba tuko na mpango ya restocking ya Lake Victoria. We have a comprehensive plan on restocking of Lake Victoria. Mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa huu mwaka kwa sababu tuko na facility ambayo tumepanga ya shilingi bilioni 1 hapa Kabonyo. Hiyo facility ndio tutaweka hatcheries nyingi na tutaajiri vijana wengi watakaotusaidia katika restocking ya ziwa letu la Lake Victoria. Mimi nitarudi hapa kuianzisha rasmi. Tumepata pesa karibu shilingi bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi. Vile tuko na hiyo facility hapa, tunajenga facility ingine Kiganjo kule Nyeri, tunajenga facility ingine Sagana kule Kirinyaga, na tunajenga facility ingine kule Shimoni Kwale, kwa sababu we want to have a plan on how we are not only going to exploit our blue economy resources, but we are also going to participate in making sure that we exploit them sustainably by making sure that we can restock and we can make sure that that becomes continuous business between the government of Kenya and all the other stakeholders that are involved in that space. Vile vile, vile mlisikia huyu mama Veronica akisema katika hiyo Victoria, vile mlisikia Victoria akisema ya, na sijui hata kama mlisikia. Mlisikia kweli? Mi naona tu mlikuwa mnamwangalia huyu mama ni mrembo badala ya kusikia ile maneno anasema. Nyinyi sijui mko namna gani? Sijui kama tunaelewana, eh? Wengine wanapanga sijui tapata simu yake namna gani, sijui. Huyu ni bibi ya mwenyewe, so wewe wachana na hiyo maneno. Wewe sikia maneno ya blue economy anasema, wacha story hiyo ingine unafikiria. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu wengi wenu hamkusikia, wacha nirudie, kwa sababu mlikuwa concentration yako ilikuwa mahali ingine. Huyu mama amesema tuko na mpango vile vile na nchi ya Canada, tunashirikiana na other partners ya kusaidia uchumi pia around the blue economy. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kina mama, women, pia wanajumuishwa katika hii biashara, hata kama hawawezi kwenda mpaka kule kuvua samaki, lakini katika biashara hiyo samaki ikishafika hapa, kina mama watajumuishwa kufanya biashara katika mambo ya cold room na biashara zingine, na ndio tumeuliza kina mama wa Kenya hasa katika counties hizi zetu 9 wajitokeze, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunajumuisha the whole community katika hii kazi, na serikali ya Kenya itafanya kazi na hawa washirika to make sure that women are part of the ecosystem of the blue economy and they are empowered. They are given financial resources to be able to participate meaningfully in the sustainable exploitation of our blue economy resources. So tutashirikiana hivyo. Hapa kuna kina mama vikundi viwili tayari wamepata pesa milioni 56 watakaoendesha biashara yao. Hiyo vikundi ya kina mama. Na nyinyi vijana mjipange, na wale wengine wote wajipange, so that we can support maneno ya blue economy. Niliona ni vizuri niwaeleze leo mambo yale tunafanya kuhusiana na mambo ya blue economy. Vile mlituuliza mambo ya usalama, tuko na mpango ya mambo ya usalama. Mlituuliza mambo ya infrastructure, tuko na mpango ya infrastructure. Mlituuliza mambo ya restocking, tuko na mpango ya restocking, because that is how we are going to make sure that we exploit our blue economy resources sustainably and to also benefit job creation and also expansion of our economy. So vijana, mimi nawauliza, mbali na yale kazi tunafanya hapa, awamu ya pili, mkishajipanga pale kwa cooperative, Pia sasa tutawasaidia na training ya fishing na vile vile tutawasaidia na fishing boats ambazo itawasaidia kuhakikisha kwamba hiyo kazi yenu mnaendelea na utaratibu ya sawasawa. Mambo yale mengine haya ndio yalikuwa ya muhimu sana siku ya leo. Ni ya muhimu because we are expending a lot of resources in this space because blue economy is important to this administration and to the people of Kenya. So tutashirikiana hivyo jameni. Tukifanya sehemu yetu, nyinyi mtafanya sehemu yenu. Hapa Busia mimi nimefurahi, viongozi wenu wamezungumza hapa kuhusu mambo yale mengine ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo safari tutaungana pamoja kusukuma mambo ya maendeleo ya Busia. Nilitumana waziri wangu Moses Kuria kuja kufungua ama kuanzisha ujenzi wa County Aggregation and Industrial Park. Ni ya muhimu kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kilimo inatupatia mapato na nyongeza ya uchumi ya taifa letu la Kenya. Wakulima wengi wanapoteza mazao yao, hawana usaidizi wowote because there is no market infrastructure. There is a market failure in all our crops, and that is why tunasema ya kwamba tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba mkulima akizalisha, vile vile kuna mpango ya vile hiyo mazao yake itafika sokoni na itamfaidi. Hatua yetu ya kwanza ilikuwa ni vile tutaweza kumsaidia mkulima, na kumsaidia mkulima mambo ni matatu. Ya kwanza ni mambo ya mbegu, ya pili ni mambo ya mbolea. Na kwa mbegu, mmesikia gavana wenu wamesema mbegu, tumewapatia mbegu ya pamba, lakini gavana amesema it is true, haitoshi. Hiyo mbegu ya pamba tumeagiza mbegu zingine ambazo zinakuja na tutawapatia mbegu ya kutosha, bwana gavana. Tuko na mbegu ya sunflower tani 200,000 ambayo inafika mwezi ujao. Vile vile tunataka kujumuisha Busia kwa mambo ya sunflower. Tuko na mbegu vile vile ya mahindi na yale mazao mengine. We want to make sure that you get good quality certified seed ndio muweze kuzalisha kilimo yenu. Jambo la pili ni kupunguza mambo ya fertilizer. Ile fertilizer wananchi wakulima walikuwa wanunua 7,000, sasa tumeteremsha mpaka 2500. Na tumekubaliana na county government wakulima wasiendee fertilizer Busia, ile ya hapa ni wapi? Budalangi, hapa Port Victoria ikuje Port Victoria, ya sio Port ikuje sio Port, ya mahali ingine iende mahali hiyo, ndio tuhakikisha kwamba wakulima wanapata kwa bei nafuu na mahali karibu, so that we can enhance productivity. Na mimi nataka niwaambie watu wa Busia, you have the right governor. Huyu muungwana anaitwa Otuoma. He speaks the language of productivity, and that is what we want to move together. So my good friend Paul, mimi nimekujua, tumekuwa bunge pamoja, and I am confident that you working with us, we are going to change this Busia for the better. Hii Busia, wacha mimi niwaambie, Busia kwa orodha ya Kenya is among the poorest counties in Kenya. Na hiyo ni makosa sana. Na yet muko na resources nyingi. Hii umaskini ni kwa sababu ya siasa mbaya ya kuzungushana tu na fitina. Na ndio tumesema siasa tuweke kando, tupange mambo ya wananchi kwanza. Nyinyi mtakubali tupange mambo ya yenu kwanza, ama mnataka tuendelee kuongea hii fitina ya siasa? Tupange vizuri, si namna hiyo? So hapo kwa productivity tumekubaliana. County Aggregation Industrial Park nimeweka 250 million. Huyu muungwana wenu governor ameweka 250 million. Tumeanzisha ujenzi. We want to complete that facility in the next 9 months. Iwe imekamilika. By next year mimi nirudi hapa tufungue, tuanze kusukuma mambo yetu iende sokoni. Mbali na hiyo County Aggregation Industrial Park ambaye tunajenga pale Nasewa, pia tunataka tuwe na soko zile zingine ndogo ambazo tutajenga. Tumetangaza tayari kandarasi ya soko ingine 7 hapa Busia. Soko tutajenga, hii yenu iko ndogo hapa, tutaona vile tutapanua. Soko ingine tumetangaza tunajenga Mau Mau.
Soko ingine tunajenga pale Mundika. Soko ingine tunajenga pale katika pale Bumala. Nimesema pale Bumala pia tujenge soko ingine kubwa. Amukura, wewe daktari ambaye umeongea hapo, Amukura hapo kwako tunajenga soko ingine kubwa. Amagoro tunajenga soko ingine kubwa. Soko zingine 7 tunajenga hapa Busia to support the market infrastructure ambaye itaenda mpaka ifikie the County Aggregation and Industrial Park. Hizo county zote tumeweka karibu hizo market zote tumeweka karibu milioni 450 ya kupanga hiyo kazi so that we can support all our farmers and so that we can grow economy that puts money in people's pockets. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nitarudi hapa hivi karibuni. Viongozi wenu wamesema kuhusu mpango huu. Hii mpango ya hapa Lower Nzoia tulianza 2009 mimi nikiwa waziri wa mambo ya agriculture, na nimefurahi hata ingawaje imechukua muda mrefu. Sasa hiyo mradi tutaikamilisha mbele ya February next year. We will have finished mambo ya hiyo mradi, na nitarudi hapa kabla ya December. Tumekubaliana na governor what we need to do. Ile matatizo kidogo ya compensation na nini na nini tulitangaza jana the final phase, and we are going to pay hiyo watu wako umesema bwana mheshimiwa na wale wengine wote tutawalipa, alafu ndio hiyo project tuikamilishe. Mpango yetu ni kuzalisha mchele hapa Busia, hapa Budalangi ekari 20,000, kule kwa Ochanda ile ekari itapatikana kama ni 20 30,000, ili tuondoe hii shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mpango yangu ni kuhakikisha kwamba we grow another 200,000 acres we put under rice irrigation. The first 100,000 acres nilikuwa kule Tana River na tayari the trial ya 1,000 acres inaendelea, kwa sababu we must grow food in our country. We cannot continue kuagiza chakula kutoka nchi zingine. Unajua mambo ya Kenya hii ni maajabu. Sasa tunaagiza chakula ya bilioni 500 kila mwaka. 500 billion every year we are importing food. Na hiyo chakula tunaweza kuzalisha hapa taifa letu la Kenya. Na tunaagiza chakula kwa sababu we do not have the right policies and the right programs that will promote productivity and production in Kenya. And that is why we have huge concentration on matters productivity. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa yale mambo yote tumeungana. Leo mimi naenda pia kufungua hospitali, to hand over hospitali kwa huyu muungwana yenye tumejenga pale na wanajeshi wetu, na hiyo sekta yote ya health tumekubaliana pia na mheshimiwa vile tutashirikiana. Community health promoters, we are going to work together. I want to announce here tutawapatia milioni 60 ya kuequip all the community health promoters in Busia County. And we are going to co-fund the stipend ya hawa community health promoters so that we can make health truly bottom up. Watu wa hapa Busia tumekubaliana. Mimi nawashukuru sana, mumetupatia viongozi. Mimi niko na waziri wa sports na mambo ya vijana anatoka hapa, huyu Ababu Smart, Ababu Namwamba, si ndio? Na anafanya kazi mzuri, mimi nang'ang'ana na yeye. Niko hapa na Mangeni, huyu mrembo wenu Susan, tulihangaika na yeye hapa tukitafuta kura, si namna hiyo? Sasa yeye ndio PS anasimamia mahasla wote, lakini ile pesa huyu mama amewapatia mlipe. Ala, ama namna gani? Nyinyi watu wa Busia mko chonjo, si nyinyi si wabaya sana, nyinyi ni watu wazuri, kwa sababu pesa ya Hustler Fund ile mumechukua ni karibu milioni 480. Imagine 480 million nyinyi mmechukua pesa ya Hustler Fund. Watu karibu 280,000 hapo ndio wamechukua pesa ya Hustler Fund, na 70% wanalipa, actually 72%. Mimi nasema pongezi, lakini kuna wachache na mimi naona hata wako kwa hii mkutano, eh? Hawajalipa.
Eh? Lakini sasa sikizeni, huyu Mangeni nimempatia pesa ingine ya kuwapatia kikundi ya watu 10 500,000, kikundi ya watu 20 1 million, kikundi ya watu ngapi? Hiyo pesa. Mko tayari na hiyo pesa? Mutajipanga? Mutajipanga na hapo? Lakini iko kashida kadogo. Hiyo 1 million huwezi pata kama ulihepa na 500 shillings ama kama ulihepa na 1000. Lazima kwanza ulipe, ama kwani wewe unaweza kufikiri nitakupatia 1 million wakati umekimbia na shilingi 500? Ah, bana, hiyo haiwezekani. Sio kama tunaelewana. Mtajipanga. Nia yetu ni kuhakikisha access to credit. Tunataka kila mtu aweze kupata pesa ya kuweza kujiendeleza na kufanya biashara. Ndio mambo ya kupata mkopo credit, sio lazima uwe na title, sio lazima uwe na logbook, sio lazima uwe na security. We are changing the security infrastructure for access to credit so that we change the collateral. Sio lazima uwe na your credit record can also be a collateral for you to access credit ya kujiendeza kama mwananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Budalangi, na ile barabara mjumbe wenu ameniuliza ya kutoka Ruambwa kwenda mpaka Mau Mau, hiyo barabara tutajenga. Lakini si ndio? Si lazima tuambiane ukweli. Kuna watu wako na kasumba ya kuleta fujo katika taifa letu la Kenya, si ndio? Nyinyi mnajua tulimaliza uchaguzi ama kuna yenye mlibakisha huku Budalangi? Si mlimaliza uchaguzi mkatumalizia sisi viongozi, mkachagua MCA, mkachagua mbunge, mkachagua senator, mkachagua governor, mkachagua rais. Kuna yenye mlibakisha? Kura iliisha ama haikuisha? Saa hizi hakuna tena ati kugawana viti ya viongozi. Wananchi walimaliza kugawa viti ya viongozi na lilisha. Awamu ingine ya kugawana viti ya viongozi inakuja 2027. Hapa katikati sasa sio kupanga mambo ya viongozi tena, hapana. Hapa katikati ni kupanga mambo ya wananchi, vile hawa vijana watapata ajira, vile tutapanga biashara yao, vile tutapanga uvuvi yao, vile tutapanga kilimo yao. That is what we need to do. Tumekubaliana jameni? So mimi nauliza viongozi wote, jameni, tuungane. Ile ya muhimu Kenya leo ni vile ya kutafuta ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana karibu milioni 5 Kenya wanahangaika, wamemaliza shule, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nawaambia tuko na mpango mara tatu. Ya kwanza ni affordable housing, na mimi narudi hapa Busia before December. Already tuko na shamba karibu ekari 50 ya kujenga affordable housing in different centers in Busia County. Mimi nitarudi hapa kuanzisha the first 3000 houses, between 2 and 3000 houses. Tunahitaji vijana 5,000 watakaotusaidia katika kufanya kazi hiyo ya affordable housing. Vijana wa hapo Budalangi, mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tunarudi hapa, nahitaji vijana 5000 watakaofanya kazi katika program ya affordable housing. Nyinyi mko tayari? Ya pili tumekubaliana na hata wewe my good friend Wanjala, unajua ICT hub tumesema in every ward lazima tuwe na ICT hub, tupate vijana 300, 400, 500 watakaofanya kazi.
That is Kipchumba Murkomen is
Tutawafundisha teknolojia, tutalete kompyuta, mnaweza kufanya kazi hapa Kenya mkifanyia kazi kampuni ya Marekani kupitia digital job platform ambaye tumetengeneza. That is why Owalo yuko hapa kuzungusha mambo ya internet. That is why ile infrastructure ingine yote tunashirikisha, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ya tatu ni hiyo nimesema, market ambazo tunatengeneza, county aggregation and industrial park, hii mambo ya blue economy hapa, tuweze kukusanya ile mapato yetu yote na rasilimali yetu yote ya kilimo, ya uvuvi, tuweke katika barabara ya agro processing, value addition, tupeleke mpaka manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele na vijana wanapata ajira. Sio kama tunaelewana jameni?
Tuko pamoja? Kwa hivyo mambo ya maandamano tuwachane naye, mambo ya kuchoma barabara tuwachane naye, mambo ya kuharibu biashara ya watu, mambo ya kuharibu mali ya umma, mambo ya kusambaratisha kazi ya wananchi wengine, hiyo mambo tuwachane naye. Mimi nasikia watu wengine bado wanatuongelesha ati mambo ya maandamano. Who told you the only solution is maandamano? Kwani wewe una akili ya kufikiria kitu kingine? Kwani hii Kabondo hii nini tumejenga hapa imejengwa na maandamano? Mlifanya maandamano tukajenga hii landing site hapa, lakini siko complete. So please tusiweke mambo ya maandamano mbele mpaka tukaharibu nchi yetu, kwa sababu wale waegezaji wanatutazama, wale marafiki wetu development partners wanatutazama. Kama kazi yetu ni fujo, kama kazi yetu ni kuharibu mali ya umma, na ndio nilikuwa namwambia Wanjala, kwanza unipatie hakikisho ya kwamba tukijenga hiyo barabara hamtachoma, kwa sababu kama barabara ni ya kujengwa ndio ichomwe, si heri tuache tu kujenga? Bro Wanjala amekubali, amesema haitachomwa. So, na maandamano haitafanyika hapo ya kuchoma anybody. Si namna hiyo jameni, please. Mimi nataka tukubaliane, tuendelee pamoja, tusilete fujo, tutengeneze taifa letu la Kenya, tupange jameni ajira ya hawa vijana. These young people are looking for us, are looking at us as the leadership of Kenya on how we are going to expand opportunities for them so that they too can make a meaningful contribution to growing our economy and growing our country. And that is a debt we owe to the young people of our country. Tutashirikiana watu wa dunia hii jameni. Na ndio pia nimesema, nataka mnisikize vizuri nikimalizia. Nimesema hivi, kuna rasilimali nyingi, kuna products nyingi ambazo bado tunaagiza kutoka nje ya taifa letu na ili hali tunaweza kuzipata hapa Kenya. Sio kama tunaelewana? Na ndio nimesema kwa hii budget ya kwamba we are going to levy taxes on those products that we can produce locally, but there are people who notoriously want to continue importing. Imagine katika hii budget mimi nimesema mambo ya steel ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatuwezi kuagiza tena kutoka nje. Mambo ya simiti ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tuko na raw materials ya kutosha, hatutaagiza tena kutoka nje. Maneno ya furniture ambaye vijana wetu tumewaweka kwa TVET, vijana karibu nusu milioni kila mwaka wanatoka TVET, watatengeneza hizo furniture. Hatutaagiza furniture ya kutoka China ama Ulaya ama mahali ingine. Si, samaki, just imagine ati samaki tunatoa ya kutoka China, sio? Ni upuzi mingi sana, ati kwa sababu samaki yetu ati imepungua hapa chini. Kama imepungua tufanye restocking. Kama iko shida ya usalama tu sort out mambo ya usalama. Kama shida ni infrastructure kama hii, tuweke infrastructure ya cold room and cold room facilities, ndio vijana wetu watusaidie kuvua samaki. Kama ni shida kina mama hawana pesa ya kufanya hivyo, huyu mama Victoria ameleta pesa, tupatie kina mama waendeshe hiyo maneno, ama namna gani? The solution is not to go and import things that we can produce here in Kenya. Is not to go and import fish which we have here in Kenya. Alafu kuna mtu anaenda kupinga hiyo finance bill. Ati hapana, tusifanye hiyo yote, tuendelee tu kuleta samaki kutoka nje, tuendelee kuleta furniture kutoka nje, tuendelee. Sio ni wazimu? Ama ni nini jameni? Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tuendelee kuleta samaki kutoka China? Tuende kuleta kitanda kutoka China? Kwani kitanda inahitaji hesabu gani mingi, sayansi gani kutengeneza? Kitanda si ni mbao na randa na msumeno na nyundo pamoja na msumari, si mambo imeisha? Ndio nimeambia hawa wadosi, kama mtakosa usingizi kwa sababu kitanda yenu lazima itoke China, heri mkose usingizi. Na kama huwezi kulala kitanda imetengenezwa na hawa vijana, lala chini. There's no problem. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So nafikiri tutashirikiana hivyo. Ile maneno mjumbe wenu amenieleza vile vile ya nini, mi nataka nishukuru governor. I must be grateful to Governor Otuoma. Hii title, wakati nilikuja pale niliambiwa shida ni title.
Kwa sababu hatuwezi kuweka pesa ya serikali mahali haijulikani pale ni kwa nani. Unaweza kuweka pesa ya serikali, mwisho mtu akasema hapana, hii shamba ni yangu, na tumejenga mahali kubwa. Mheshimiwa, asante sana kwa kupanga hiyo. Lete hiyo. Wapi ile mtu ya Kefri akuje hapa, na waziri kuja na hiyo mtu yako ya Kefri hapa. I thought they were around. Nilikuwa nimesema come here, governor. Eh? Hii ni kazi kidogo. Very good. So hii title tumepokea kutoka governor wetu wa Busia, ndio wako na hii. Sasa waziri, title ndio. Sasa utapatia watu yako ya fisheries waende wafanye hiyo kazi. Very good. Tuwapigie makofi. Bas, asante sana. So tumeshukuru sana. Sasa Bwana Njiru, sasa hii mahali tayari uko na budget ya shilingi milioni 50 ya kupanga hii kazi. Tulishapanga tayari, so hii itaanza, na mimi nataka ndani ya mwaka moja tukuje tufungue hiyo facility ya research ya kusaidia mambo ya uvuvi katika sehemu hii. Asante sana Bwana Governor. Thank you very much. Sawa sawa. Thank you. Na mambo yenu ya shule ile nilitangaza pale tayari, hizo mashule zitajengwa vile nimesema. Sawa sawa. So watu wa Busia tumekubaliana? Bado mko na maneno na mimi? Si niliwaambia hii kazi ninajua kupanga? Eh? Wale wananishinda maandamano kupanga, lakini hii ya kupanga uchumi, mimi niko mbele sana. Na hawaniwezi. Sijui kama tunaelewana. So tutashirikiana pamoja, eh? Tutashirikiana pamoja. Bas. Haya, niliwaambia kuna wamama, vikundi ya kina mama. Wapi huyo Victoria akuje na vikundi ya kina mama. Wapigie hawa kina mama makofi, mashujaa wa mambo ya blue economy. These women are great women. Tuwapigie makofi. Very good. Thank you, Victoria. You're doing a good job. Thank you. Thank you, my dear. Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you, my dear.
Tuanze na great.